من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله جاءنا بالحق كالشمس في الضحاها. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما إخواني الأحبة، أولا أوصيكم بتقوى الله عز وجل، لأن بدون التقوى لا مفازة، لا توجد المفازة من عند الله بدون تقواه سبحانه وتعالى. أما ثاني شيء، اليوم سنتواصى بيننا عن أمر مهم، وهو أمر اهتمام بالأوقات، اهتمام بالوقت والاستعمالها واستخدامها. فلا بد علينا أن نستعمل ونستخدم ونهتم بالأوقات. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ametujia na haki ili hali umma umepotea, akaurudisha umma kutoka katika upotevu, akauleta umma katika haki, akatekeleza lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, mpaka Allah akasema alyawma akmaltu lakum dinakum, nimekutimizieni dini yenu. Hivyo hatuna budi sisi tuhudumishe Uislamu katika nyakati zake kama alivyouacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama la kwanza nitakalowahusia ndugu Waislamu katika Ijumaa ya leo ni jambo la kutia umuhimu na kuutumia na kufanyia kazi wakati, kwa sababu wakati idha madha la yaudu, haurudi. Dakika moja ulioipoteza haitorudi abadan, na wala haitorudi. Waislamu tutilie umuhimu wakati. Nini maana ya wakati? Alwaqtu huwa miqdaru min az-zaman qaddara li amrin ma au qaddara fihi amrun ma, ni muda katika kipindi ambao ndani yake umekusudiwa jambo fulani. Muda wako wewe unapokusudia, bwana, sasa hivi nifanye kitu fulani, huu ni muda ambao umekusudia, nitasoma muda fulani. Kumbuka huu ni muda ambao umeukusudia ufanye jambo fulani. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa taarifu hii, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibilisi wakati ameambiwa msujudie Adam, akakataa, akamwambia Mola wangu niachie mimi. Allah akamwambia fa innaka minal mundharin ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka siku na wakati maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka, ndiyo wewe Ibilisi utafariki, lakini si kwa muda ambao unautaka wewe. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku atakayotaka. Sisi Waislamu hatuna budi, hatuna kingine isipokuwa wajibu wetu ni tuutilie umuhimu wakati. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameapa na wakati katika sehemu nyingi sana, akasema wal asr innal insana lafi khusr, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yupo katika hasara katika nyakati zote. Afu baadaye Allah akafanya istithna isipokuwa walioamini na waliofanya mambo mengine. Allah akaapa wadhuha, akaapa walaili. Zote nyakati hizi zina siri gani? Nyakati Allah subhanahu wa ta'ala anataka tueleze nini kuhusu nyakati? Sisi hatujui, ni mafumbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kaja kuchambua kitabu cha Allah, sisi hatufahamu.
Hatuna budi sisi kama Waislamu tutengeneze na tuutumie wakati wetu kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake jinsi walivyotuelekeza. Ikhwani al-ahibba, lakini kingine tufahamu kwamba huu wakati ni neema. Wakati ni neema, kwa sababu ndani ya wakati mwanadamu ndipo anapopumua, ndani ya wakati mwanadamu ndipo anapotembea, ndani ya wakati wanadamu ndipo anafanya shughuli zake zote za maisha. Kwa hiyo wakati ni neema. Wakati wako kama ulipita ukiwa unafanya jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam qad khasirta. Kisha baada ya kujua kwamba umepata hasara, tengeneza linalokuja kuziba lile pengo ambalo umeliharibu, kwa sababu Allah anaangalia mwisho. Allah anaangalia mwisho. Tumuombe Allah atudumishe katika nyakati zetu, kuanzia mwanzo wa maisha yetu mpaka mwisho wa maisha yetu, tuishi katika taa ya Allah, tuishi katika taa ya Allah. Thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa yawma idhin, siku hiyo, yawma alqiyama, anin na'im, kuhusu nini? Kuhusu neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akifanya mambo mujmal akiyakusanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea umuhimu wa wakati akitaja mambo tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, mguu wa mtu hautotoka katika viwanja vya kiyama, viwanja siku ambayo jua litakapokuwa limeshushwa, ardhi imebadilishwa, si ardhi tunayoifahamu, watu wapo katika shida na vishindo, lakini kutakuwa kuna kivuli kimoja tu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa siku hiyo mtu hatoweza kuvuka kile kisimamo isipokuwa ataulizwa mambo manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa an shababihi, ataulizwa an shababihi fima abla, kuhusu ujana wake huyu mtu ameutumiaje, umeumalizaje ujana wako? Ujana ni kipindi kinapita. Utakapomuuliza mzee sasa hivi, mtu mzima, unatamani nini? Atakwambia natamani ujana wangu ili niweze kutumia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo vijana tuchunge huu wakati ambao tupo nao, kwa sababu idha ghaba anna la yaud wa ma laha audatun ila yaumi alqiyama, tutakuja kujuta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi anatilia umuhimu na huu umri wa ushababu, kwa sababu kijana anafanya ibada akiwa na nguvu, anaweza kufanya ibada kuliko mtu mzima. Anaweza kusimama mtu mzima siku nyingine miguu inamuuma, anashindwa kusimama usiku. Mtu mzima anaswali amekaa kachoka, lakini wewe kijana unaweza kufanya chochote, lakini pia unaweza kufanya dhambi ambayo Allah ameasi, tena katika equality, ukiwa na nguvu. Na ndio maana utakuta mijini wanaongoza kufanya madhambi ni vijana, na wazee wakitaka kufanya dhambi wanawatafuta vijana. Maisha yako hivyo ndugu zangu. Anasema wa an umrihi fima afna, na umri wake huyu mtu ameutumiaje? Umri ni wakati, umeutumiaje wewe umri wako katika taa ya Allah? Haya ni maswali inabidi ujiulize. Usipopata jibu tengeneza baada ya hapo, ama ukipata jibu kwamba umeutumia umri wako vizuri, endelea, kwa sababu Allah anaangalia akhiru lahadhat, vile vipindi vya mwisho Allah ndo anavitazamia, na mimi na wewe hatujui kipindi chetu cha mwisho ni kipi. Kama mimi nitaruka, nitashuka katika hii mimbar, ama wewe umekaa hapo utainuka, ama mmoja wetu, hatujui. Isipokuwa tunamuomba Allah tudumishe katika amani na salama na takwa na tauhidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa an malihi aina jamaahu, na kuhusu mali yake ameikusanyia wapi? Mali inakusanya kwa kipindi. Umekusanya mali yako katika kipindi gani? Kipindi cha shida, cha dhiki, sehemu gani? Wa fiman anfaqahu, na kwa nani amempatia? Umempatia mali yako nani? Baada ya kukusanya katika taa ya Allah umempa nani? Baada ya kukusanya mali yako katika maasia umempa nani? Allah anaangalia hili. Wa an ilmihi madha amila fihi, na kuhusu elimu yake huyu mwanadamu, katika elimu yake ameifanyia kazi gani elimu yake? Elimu inatafutwa kwa kipindi, elimu ipatikane siku moja. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundishwa tadarujan tadarujan, mpaka Allah anamwambia usifanye haraka katika kuchukua elimu, tutakupatia yote, kwa sababu ipo katika sehemu, ipo kwetu elimu, tutakupatia. Elimu inachukuliwa kidogo kidogo, na hiki kidogo kidogo ni kipindi, tunakitumiaje? Sawa, tumekitumia vizuri. Hii elimu tulioipata tumeifikisha.
Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kuhusu haya kabla hatujatoka na wala haijatoka miguu yetu na ipo bado katika viwanja vya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuchunge hili. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, nikiwa naenda haraka kwa sababu muda unatutupa mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, akiwa anamuhusia, anampa mawaidha rajuli, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, tumia mambo matano, tumia fursa tano, tumia opportunity tano ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka na amezihifadhi katika maisha yako, uko nazo sasa hivi. Kabla khamsi, kabla haujafikwa na madhara au faida tano vile vile, kama zitakuwa ni faida kwako, ni faida kwa yule atakayekuwa amezitumia zile za tano mwanzo vizuri, lakini pengine ikawa ni hasara kwa yule ambaye amezitumia zile tano za mwanzo vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, tujitahidi kuutumia wakati wetu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam la kwanza analolianza tena katika hadithi hii anasema shababaka qabla haramika, huu ujana wako ambao uko nao leo, huu ujana wako ambao uko nao leo kabla hujafikiwa na utu uzima wako. Tunatambua kwamba watu wengi wapo wanatamani, wazazi wanazaa watoto, watoto wao wafikie ujanani wawasaidie, kwa sababu kijana anaweza kutafuta, ndo ana nguvu. Kijana ndo hazina ya nchi na ndo hazina ya kijiji. Anatamani mwanangu akue, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mashia yake kwamba kukua mtoto na kutokuwa, na hii yote ni mitihani, Allah anamchukua. Lakini mimi na wewe leo tumefika. Lakini pia mtu mzima ukimuuliza atakwambia natamani nirudi katika ujana, hata kama atakuwa na hadhi gani, kwa sababu anajua kijana ndio umri mtu anakuwa mtanashati, akitabasam tabasam lake linaonekana, akipendeza anaonekana kweli amependeza. Lakini mtu mzima hata akivaa nguo nzuri bado anaonekana kashaisha. Kwa ndugu zangu ni vijana, tutumie ujana wetu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila dakika inayopita katika ujana wako umeitumia vibaya, unacheza game, unaangalia movie, unafanya kitu ambacho kinakutoa wewe ndani ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kitakutia shubha na maisha yako ya baadaye. Hakina mustakbali mzuri wewe, mustakbali mzuri na maisha yako ya baadaye. Jua kitu hiki kitakuja kukutia katika hasara mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati unapokifanya utumii wakati wako vizuri, utumii wakati wako kama Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyoamrisha. Hivyo tutumie nyakati zetu kama Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyotuamrisha tutumie hizi nyakati. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasihatika qabla haram, wasihatika qabla sakamika, na ile afya yako ambayo uko nayo kabla hujafikwa na maradhi. Mtume anasema ni'matani maqbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ni zenye kutumiwa sana na watu, siha, afya na faragha. Sasa utumie huu muda wako ambao una afya katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hujakufikia ule ugonjwa wako. Unaswali umelala, unaashiria kwa vidole, ili hali ulikuwa una siha, unaweza kusimama ukasimama kiamu laili, lakini ukautumia muda wako vibaya, ole wako. Lakini kama ulitumia umri wako vizuri, huu umri ambao utafika utakuwa na maradhi, utaweza kuutumia umri wako vizuri. Tumieni siha zenu na afya zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu afya inapita katika kipindi. Kullu shay'in Allah kavijengea mabnahu ala zaman, kila kitu katika hii dunia Allah amekijengea ndani ya wakati. Hakuna kitu ambacho Allah amekijenga, kitu kinachofanyika katika ulimwengu illa tajri ala zamani wa tasiru ala zamani, kinapita katika muda. Time umeutumiaje? Umetumiaje time yako? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena kwa maneno ya upole, tumia hayo mambo matano, yafanyie kazi mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Mojawapo, tumia afya yako. Leo una afya, soma leo, tafuta mali leo katika toa ya Allah.
Soma, tafuta mali, tafuta vile ambavyo vitakufaa katika zadi za kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi umetafuta umri wako katika balaa? Watu wangapi wakiwa na afya zao wanavuta sigara, wanakunywa pombe, maisha ya disco, hawataki ndugu zao, lakini wakiumwa, anaumwa TB ndio anarudi kwa ndugu zake. Wallahi, ole wako, utakuja kuwalipa ndugu zako siku ya Kiyama, kwa sababu unawatesa wakati una afya, unatumia afya yako vibaya, lakini ukija kupata madhambi, ukija kupata madhara na unaumwa, unarudi kwa ndugu zako wakusaidie, lakini ukiwa na afya yako unawakimbia. Wapo watu wanaumwa TB mara ya kwanza, anarudi kwa ndugu zake, akipona anakimbia, anaenda tena anavuta sigara, akiumwa anarudi, hivyo hivyo mpaka mauti yake anamfika. Tuchunge, tutumie afya zetu vizuri kabla hatujafikwa na maradhi yetu. Waghinaka kabla faqrika, tumia utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza vyote hivi vinapita katika muda. Ule utajiri wako ambao Allah amekupa katika kipindi hiki, kabla ya umaskini wako utakaokuja baadaye, utumie utajiri wako vizuri. Umeutumiaje? Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anatuambia tutumie utajiri wetu vizuri katika nyakati ambazo tunazo. Tutoe, isije ikafika kipindi cha umaskini ndio unasema Allah nipe nikipata nitatoa. Allah nipe nikipata. Ukipata hutotoa kama ulivyokuwa hujatoa mwanzo, kwa sababu ndio kawaida ya maneno ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa faraghika qabla shughulika, na ile faragha yako ambayo unayo sasa hivi, Allah amekupatia faragha, unakaa unapiga story, una muda wa kuangalia movie, una muda wa kuangalia mpira, wa kuangalia vitu vya kipumbavu. Ule muda, ile faragha yako ile itumie ile kabla hujafikia wakati wa kushughulishwa. Vijana ni watu ambao wana faragha nyingi sana, wanaendelea kuishia katika maskani, vibanda vya mpira, baada ya kutafuta na kufikiria kwamba tumekwamia wapi, niendelee wapi, kesho na kesho kutwa nitakuwa na majukumu, nimebanwa, siwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyopasa. Ndugu zanguni, tuchungeni. Hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia na atatuuliza kuhusu hizi neema zake ambazo ametupatia. Anasema wa hayatika qabla mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na uhai wako. Hapa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hayatika, maisha yako, uhai wako umepita kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 30, miaka 50, miaka 20, miaka 5. Utumie uhai wako, utengeneze uhai wako, utilie umuhimu uhai wako kabla hujafikwa na mauti. Ukasema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaha kalimatun huwa qailuha, alikuwa akipenda kulisema bwana, nitafanya kesho, kuswali kesho nayo ipo, nitaswali kila siku kesho. Kuna kisa kimoja baba alikuwa anapenda kuniambia, nyani akiwa msituni, mvua zikinyesha, anasema kesho nitajenga nyumba kesho, sio kwa mvua hii inayonipiga, kesho lazima nitajenga nyumba, kesho nitajenga nyumba, sio kwa mvua hii inayonipiga. Lakini kesho ikifika anaingia kwenye shughuli zake, mvua ikija tena masika, anasema tena yale yale maneno. Wallahi si maneno mazuri kuyasema katika akhirul lahadhat. Inabidi wakati tunakufa tunamwomba Allah atufikishe katika daraja yake, atuonyeshe kwamba mafikio yako ni haya mazuri, na inshallah tuende kukutana na yale mema ambayo tumeyatenda. Anasema mshairi rahimahullahu, anasema dhahaba umruka wafata ya asira ashahwati, umeondoka umri, umepita, umeondoka, ewe unaendelea, ewe mtumwa wa matamanio, matamanio ya dunia na kila kilichokuwepo, pombe, wanawake na visivyokuwa hivyo. Umeondoka umri na umepita, ewe mtumwa wa matamanio, ufanyaje? Haya maneno anatoa mshairi akiwa anatupa tambihi sisi wanadamu. Wamadha waktaka fi lahwi, umemaliza wakati wako katika mambo ya kipumbavu, mambo yasiyokuwa na kima katika jamii. Ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinifu, ukipenda kuonyesha yule bwana yule dada, ukimfuata tu sasa hivi umependa kuonyesha yule kaka, mkimbie. Wamadha waktaka fi lahwin wasahwin wasabati, na kujisahaulisha na katika mambo ya kutukana tukana. Wallahi vijana wa sasa hivi wamekuwa haongei maneno matatu isipokuwa na tusi lipo. Haongei maneno matatu isipokuwa na tusi lipo, na si dogo, tusi la baba, tusi la mama ndo analotukana. Wallahi vijana tutaulizwa kuhusu huu wakati wetu tumeutumiaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bainama anta fi ghayika, Na wakati ule bado wewe unaendelea, upo katika maovu yako na upotevu wako. Hata qila mata, baka pakasemwa bwana amekufa, tumestarehe sasa, amekufa. Aya aliyafikiria tabi'i mmoja rahimahullahu wahfidhahu, mpaka leo anatajwa. Alikuwa ni mwizi quta'u tariq, lakini siku moja wakati ameenda kuiba, yupo katika ukuta, juu ya ukuta, anataka avuke, akamsikia ndani binti mmoja anasoma, anasoma aya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhi alam ya'ni lilladhina an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika umri kwa wale wamche Allah. Yule sahaba, yule tabi akashuka, moyo wake ukapata ibra, akarudi nyumbani kwake, ili hali amekaa. Mara wanakuja wafanya biashara wanasema, ah, tupite njia hii jioni hii. Ah, kuna mtu mmoja anaitwa fulani bwana, akikuona umeisha huyo, ushakamatwa. Ah, jamaa yule tabi moyo ukapata upole, akaamua aende Madina, akasoma mpaka leo anatajwa. Kwa hiyo vijana, tusisubiri hata qila mata, tumetulia mtaani sasa, amekufa. Wapo wengi waliosemwa, hutokuwa wa kwanza na hatutoshangaa. Anasema mshairi mwingine, ara alaisha kanzan naqisan kulla lailati, naona maisha ni kama hazina tu inayoisha kila siku, inatoka tu. Wama tanqudhi alayam wadahru yanfadi, ma tanqusi alayam wadahru yanfadi, siku haziishi isipokuwa miaka, umri unaenda unakuwa, kile unachokifanya leo cha kipumbavu unakuwa na utakuwa nacho, lakini ni ngumu sana mtu mpaka kufikia utu uzima na mambo ya kijinga kisha akayaacha. Tunabidi tuache katika nyakati zetu hizi za ujana. La umruka innal mauta ma akhta alfata, hakika mauti hayakukosea kumchukua kijana. Mauti yanamchukua yoyote kwa sababu ni amri ya Allah. Laqad tiwali almurkha wathanayahu bilyadi, ni kama kamba inayoachiwa inayovutwa na kuachiwa, na ile kamba yenyewe ipo mikononi mwa ule mchungaji mwenyewe, anaiachia Allah, zunguka zunguka zunguka, Allah anakujua utafika tu, si wa kwanza. Wapo watu wengi ambao wanachukuliwa kila siku, zamu yako itafika. Tuchukue mithali ya masahaba ridwanullahi alaihim. Siku moja wakati wanaenda katika ghazwa Badri, wakawatangulia Makuraishi, wakafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, la yuqaddimanna ahadukum, asitangulie mmoja wenu katika kitu, illa ana akuna duna, isipokuwa mimi niwe mimi niko mbele yake, yani mimi niwe mbele yake. Baadaye Makuraishi wakafika. Baada ya Makuraishi kufika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, simameni nendeni masahaba mkapigane katika pepo, mtafute pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Akatokea sahaba mmoja anaitwa Umairi bin Hammam al-Ansari, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aljannatu ardhuha as-samawati wal ard, pepo ukubwa wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, anamaanisha naam, ardhuha as-samawati wal ard, ukubwa wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi, hiyo pepo yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba akasema bukh bukh. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma yuhmiluka ala qawlika bukh bukh, kitu gani kinakufanya hiyo, maana ya nini hiyo, inamaanisha nini kusema bukh bukh? Mtume akamwambia Mtume sallam, la wallahi ya Rasulullah illa rajaan an nakuna min ashabi, isipokuwa kutaraji niwe katika watu wa hiyo pepo, min ahli, kwa katika watu wa hiyo pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa anta min ahliha, wewe ni katika watu wa hiyo pepo. Yule sahaba alikuwa amechukua tamri tende anakula, akasema ah, inna hadha la hayat in ahyaitu hatta akula hadhihi tamra la hayatun tawila, nikiishi mpaka nile hizi tende ni muda mrefu. Umeona masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wanatilia umuhimu wakati tende akizila ili aende kupigana, anaona ni muda mrefu sana. Tena tamarati tende chache tu, ni muda mrefu sana nikiishi mpaka kumaliza hizi tende. Vipi mimi na wewe? Akaingia sahaba ridwanullahi akapigana hata kutila, baka akauliwa. Lakini tufahamu, inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah yeye ndiyo ana elimu ya kiyama. Wayunazzilu lghaitha, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeteremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, na Allah anajua yale ambayo ipo katika matumbo. Allah anakusudia, anayajua yote ambayo sisi hatuyajui. Hatujui kiyama kitakuwa lini, Allah yeye ndio anateremsha mvua, yani anateremshia riziki zetu zote ambazo sisi hatuzijui za kila siku, na anajua yale ambayo yapo katika vitumbo, katika matumbo ya mama, mtoto atazaliwa lini, atakufa au atafanyaje. Allah ndo anajua. Allah naye anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi inachokitenda leo nini kesho. Nafsi haijui, inatenda tu. Kawaida ya nafsi inatenda kwa sababu nafsi inapenda matamanio. Wa asil hawa fa innal hawa ma zala fatana, matamanio nafsi haitoacha kukufitinisha. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi al-ardi tamut, biayi ardhin tamut, haijui nafsi itafia katika ardhi gani. Hujui chochote mwanadamu, unatenda. Tutende yale ambayo Allah anapenda na kuyaridhia. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye habari. Allah akatangulia mwanzo aya anakutajia vitu ambavyo si hatuvifahamu na riziki zetu, lakini akataja yale ambayo sisi tunatenda katika wakati huo na hatujui tutafia wapi wala muda gani, lakini Allah yeye anayajua yote. Mwisho wa aya anamaliza kuthibitisha hilo, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Khutba yetu ya pili itakuwa ni fupi, lakini itakuwa na nahji ile ile ya mwanzo. Waislamu, tutahusiana katika khutba yetu ya pili kuhusu wakati, lakini katika nini? Istimal wa ihtimamu al-awqati fi tadabbur, kutumia na kutia umuhimu wakati wetu katika kufikiria. Wallahi tumebaki Waislamu tukisema wazungu wazungu ndio wakati, wazungu wanachunga wakati na matajiri tu wale waliopata pata pesa. Huu ni uongo. Waislamu na Uislamu umetulea na umewalea tangia masahaba ridwanullahi alaihim katika kuchunga nyakati. Chunga nyakati. Uislamu ndio umetulea hivi. Lakini baada ya sisi kupuuzia na kusahau ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufanye ndani ya wakati huo, tufikirie kitabu chake Qur'ani, wakachukua wenzetu na wakasoma, na mpaka leo tunavyosema katika jamiati za nje unakuta makafiri wanatumana kwa sababu wao wana lengo la kuangamiza Uislamu. Nendeni, wanawatuma watoto wao waende wakasome Uislamu ili waje kuutia Uislamu danasi. Wakasoma wakajua na wakaona Allah subhanahu wa ta'ala jinsi gani ametuamrisha kuhusu wakati na tufanye nini kuhusu wakati na tuzingatiaje na tufikiriaje kitabu chake. Wakarudi wakatengeneza vitu watupumbaze Waislamu na tusahau yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia sisi katika huu wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, hivi hawafikirii Quran? Walau kana min indi ghairi llahi, na hii Qur'ani ingekuwa si ya Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta katika hii Qur'ani kuna ikhtilafu, kuna taarudhul ayati, kugongana na mambo yasiyokuwa hayo mengi, lakini kwa kuwa ni cha Allah hakina mambo hayo. Lakini sisi la natadabbar, tumeacha, hatufikiri. Waislamu, hii ni neema, tufikiri. Allah katupa bongo, Allah katupa ubongo. Wenzetu wanatengeneza gari, wanaweka matairi, wanaweka nini, lakini kwa sababu wamekaa chini wakafikiri. Na wallahi hivi vyote masdari yake ni Qur'an, lakini kwa sababu sisi tuliacha, Allah akatusalishi, akatuondoshea hivi vitu. Anasema Allah subhanahu, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha, hawatadabbari, hawazingatii Qur'ani au mioyo yao imefungwa? Mioyo imefungwa kweli. Kwa sababu gani? Wametuwekea shetani, la yuhuna ila auliyaihi, anawapa watu wake vipenzi vyake wahi ili watujadili sisi, lakini sisi wanapotujadili sisi tumeshughulika na dunia, wanatutengenezea vitu, wanakuja wanatupoteza. Wallahi, ili jambo la kufikiria ni katika mambo ambayo tunapigwa vita Waislamu, ghazwatul fikra, na wallahi tumekubaliana na hili. Ukiangalia vitabu vyote vikubwa vikubwa walivyovitunga maulama, walikaa chini wakafikiria. Allah akasema walau ji'na limithlihi madada, hata kama wakikuja na hizo bahari kama peni wangeandika Qur'ani wasingeimaliza, kwamba Qur'ani ndani yake na vitabu vingi.
Lakini kwa sababu sisi tuliipulizia Qur'ani, hatukuizingatia, wenzetu wakafikiria na wana lengo la kutuangamiza. Tutumie wakati wetu katika kuzingatia. Maulama wametunga vitabu, kuna makatibu, mtu katunga kitabu hadi unajiuliza katungaje, lakini kwa kuwa alikaa chini akafikiria. Lakini vizazi kila vinavyoenda, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba khairu qarni hadha wa inayofuatia walladhina yaluna, na zinazofuatia, na ndio hivyo hivyo maisha, karne zinazidi kupungua ucha Mungu na kupungua kutia ihtimamu na Qur'ani, mpaka elimu Allah ataichukua. Maulama wakatilia umuhimu jambo la kufikiria, wakatunga vitabu, lakini sisi tukaliacha, wakatusaliti wale wa magharibi. Uislamu katika sehemu za kwanza kuingia duniani ni Afrika. Masahaba walifanya hijra ya kwanza, walikuja Afrika. Matabi'i wengi walifika Afrika wakaeneza da'wa, Uislamu ukaingia. Lakini baada ya mzungu kuona Waarabu sisi hatuwawezi, akaamua kuja Afrika na kueneza vitu viwili pamoja. Kimoja ni cha asilia, kila dunia inavyoenda Allah anakitengeneza. Wakasema cha kwanza taqaddumu teknolojia, kuendelea sayansi na teknolojia, development of science and technology, ikaendelea sayansi na teknolojia ikakua. Cha pili wakatengeneza athakafati, tabia, mienendo, traditional, tamaduni, wakatutengenezea ziko batil na ziko sahihi. Lakini pia hivi vitu ambavyo wameviinsha vya takadumu vipo batil na vipo sahihi, viko batil na viko sahihi. Lakini sisi Waislamu wajibu wetu ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. Anawaambia Mtume sallam hawajadili katika aya za Allah kutaka kuupinga ule uwahadiani, kupokesha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale waliokufuru, hao ndio wanaojadili. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, wasikuchanganye wewe kubadilika badilika aina ya magari nini nini katika miji. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya katika aya maendeleo ambayo ni batil, tusiyafuate. Tamaduni ambazo ni batil tusizifate. Wakatuambia katika historia kwamba wakaanzisha marine technology, ndio kwamba ndio sayansi imeanzia kutengeneza, kuendelea kwa hizi bandari na meli. Baada ya kuendelea wakatengeneza viwanda kwao, wakaona Waarabu hawawezi na Wamarekani hawawezi, wakaja Afrika ili kuja kutukamata Waafrika, wakaanzisha kitu kimoja kinaitwa assimilation and association, kueneza tabia za kimagharibi kwa Waafrika ambao walikuwa wameathiriwa na Uislamu baada ya kutoka katika dini zao za ukabila. Wakapigana vita vingi sana na Waafrika, nchi nyingi zikakombolewa na ushahidi umekombolewa na Uislamu. Lakini kwa sababu sisi tujisalihisha, hatukufikiria kitabu cha Allah mpaka leo wakatuenezea hii assimilation policy. Waislamu hata sasa hivi ukisoma katika vitabu wanaandika kwamba tamaduni zetu Waislamu sio kuvaa vimini, si majalbabu yale yaliyopasuka hapa kati, pamoja watu wanafanya tasamuh na vitu vingi ambavyo wametuenezea vya batil. Waislamu inabidi tuzingatie, na wakati wetu tuinvest katika kuzingatia, tuwekeze wakati wetu katika kuzingatia, kwa sababu wao wanapigana usiku na mchana. Wanajua kuna mambo matatu ya Waislamu hayawezi kuwafikisha. Waislamu hawawezi. Waislamu kila siku baada ya kila asubuhi saa 10, saa 7 magharibi na isha wana mikusanyiko duniani, inapigwa adhana tu, Waislamu wote wanakuja, ananadi tu munadi wanakuja. Waislamu wana hija, wana makao makuu, wana sehemu ambayo wanakusanyika duniani ambayo hakuna duniani sehemu kama hiyo. Waislamu wanakusanywa na kitabu kimoja ambacho ni Qur'ani na wala hakuna ikhtilafu. Waislamu wanakusanywa na sunna, Waislamu wanakusanywa na Uislamu na murafaka, upole. Hawawezi hivi vitu, watatupiga na nini makombola? Hawawezi. Wakaamua watutengenezee thakafa na tamaduni ambazo zitatupoteza kidogo kidogo. Na Mtume alisema umma wangu utaenda mdogo mdogo, watawafuata latatabaana, mtafuata sunna man kana qablakum, sunna za wale walioko kabla yenu, mpaka watakapoingia katika shimo la kenge na nyinyi mtaingia. Na ndio hivi wanatuenezea, wameanza na sisi. Na kawaida tabia nzuri na mbaya hazikai. Waislamu sote ni kitu kimoja. Waarabu wakituona sisi tunabadilika, nao wanabadilika, si kitu kimoja.
Huku na tabia nzuri na huku mbaya. Uislamu wa huku umeharibika na Uislamu wa kule uko safi. Kwa sisi tukienda kule tunarudi tumeacha tabia, tukienda tukirudi tumeacha tabia, nao wanashuka na Uislamu utaendelea hivi hivi mpaka Allah ataichukua ilmu na itafika kiyama. Isipokuwa sisi tuliokuwepo hadhir, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuutumia wakati wetu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika taa yake, na isiwe sababu yetu sisi kuondosha ilmu, bali sisi tutie mkazo na tutulie umuhimu katika kutafuta ilmu na kutadabbar kila aya unayosoma katika Qur'an. Jiulize, kwa nini Allah akasema hivi? Allah ana malengo gani na hii haya na hii aya? Kwa sababu katika Qur'ani tumeambiwa kuna vitabu vingi sana. Wa ila huna aqulu lakum ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin wa aqimu aqumu ila salatikum yarhamni yarhamkumullah.
Allahu akbar, Allahu akbar.